Hasira ni hasara, na ukweli wa kauli hii ilionekana hapo jana. Jana kama ilivyo ada, rais alianza safari yake ya kwenda kutembelea Migori. Mambo yalionekana kuendelea kama kawaida, lakini alipokuwa akiwahutubia watu, jambo lisilo la kawaida liliweza kujitokelezea. Mmojawapo wa mtu aliyekuwa katika umati aliweza kurusha kiatu ambacho kilikuwa kimelenga kugonga kiongozi wa taifa kwa kichwa. Jambo hilo lilifanya mkutano kusimama kwa dakika kadhaa, kwani kizaazaa hicho kilipelekea watu wengi kujiuliza kiatu hicho kinaweza kuwa kimetoka wapi. Haya yote yakitendeka, kuna mwanasiasa mmoja ambaye alisema kiatu kilikuwa kama ishara ya wananchi kutaka rais aweze kuwasalimia. Mwanasiasa huyo aliweza kuchoma picha, kwani alisema ati rais amekaa sana bila kusalimia watu, na kama ithibati ya watu kujieleza, ikabidi mmoja wao atoe kiatu na kuweza kumrushia. Hata ingawa rais alisema mtu huyo awachiliwe, hatuwezi jua yatakayo mfuata kwa sababu jambo usilolijua ni usiku wa giza. Hivi sasa tunasubiri kusikia mtu huyo amepotea, kwa sababu sio wa kwanza na sio wa mwisho, kwa sababu mambo ni mengi na masaa ni machache. Huenda ikawa kiongozi alisema awachiliwe ili baadaye mambo yakaweze kutendeka. Ingawa jambo la kurushia rais kiatu si jambo la kushabikiwa, lakini inaonyesha hasira ambazo wananchi wako nazo, hasa alipokuwa akizungumza jinsi atapunguza gharama ya maisha. Kiatu cha Migori kinatisha hadi sasa, kwani kimefanya nyimbo nyingi ambazo zinahusisha viatu zikaweze kupata views mingi sana, kwa sababu saa hizi ndizo zina trend. Sisi wana Kiharo FM tungependa kukashifu wana Migori kwa kuanza kuonyesha ghadhabu mbele ya kiongozi, na jambo hili halifai, kwani tunafaa kusubiri hadi mwaka wa 2027 wakati tutaonyesha hasira zetu kwa zile kura tutakazozipiga. Lakini ukiamua kupiga rais, hii inaweza kupelekea umwagikaji wa damu na damu ambayo haitakuwa na hatia. Nikiripotia Kiharo FM, mimi ni Jasho bila Makwapa.